Na msimu ujao klabu nne katika michuano ya CAF kutoka shirikisho, timu mbili kwenye ligi ya mabingwa. Jiandae kuhesabiwa, ndo bango linasoma hivyo, ikiwa naendelea kuhanikiza swala zima la sensa kwa Watanzania. Hapana shaka mazingira ya mlinda lango Said Aweis inaonekana kuwa ni magumu zaidi. Ishara ya wachezaji wengine wanaonesha kwamba ni mabadiliko anastahili mlinda lango Said Aweis. Watoto nao wako uwanjani na sio wamepoa, wapo uwanjani wakaendelea kuhanikiza, kushangilia kwa nguvu kweli. Tazama kama huyu ni mtoto mdogo sana, ameshikiliwa na yeye ameletwa uwanjani kufuatilia mtanange huu. Tazama namna ambavyo mashabiki wamependeza na jezi zao za Stars. Mambo ni mazuri, na ndio sura hizo hizo. Wakati mwingine unaona ikicheza Yanga wako uwanjani, ikicheza Simba wako uwanjani, lakini hapa wote wanakuwa kitu kimoja kuiwakilisha Tanzania. Namna ambavyo alipigwa chenga matata sana, pigwa chenga matata sana, pigwa chenga matata sana Farhan. Wakati huo Aishi Salum Manula, Aishi Manula akiwa ametoa tabasamu nzito ya kuonesha kwamba amefurahishwa na kile alichokifanya Abu Twalib, amefurahishwa na kile alichokifanya Abu Twalib Msheri. Pana shaka, pana shaka, pana shaka ni mabadiliko. Ilikuwa anatazamia kama angeweza kuendelea na mchezo, lakini inaonekana ni ngumu, lakini inaonekana ni ngumu kwake kuendelea. Pana shaka Abdurrahman Muhammad Jamal, Rahman Muhammad Jamal anatakiwa kuingia kwenda kuchukua nafasi ya Said Aweis. Huyo hapo, huyo hapo. Abdurrahman, Abdurrahman, Abdurrahman Muhammad Jamal, Muhammad Jamal. Nikukumbushe kwamba tayari idadi ya sabu zile wameshazimaliza Somalia, na hapa kinachoendelea sasa ni mchezaji jezi nambari 16 Ahmed Hassan ndani, mchezaji wa ndani anatakiwa kukaa langoni. Wote ni wa ndani, lakini mchezaji ambaye wote ni wa ndani, lakini mchezaji ambaye wote ni wa ndani, lakini mchezaji ambaye sio golikipa ndo anatakiwa kukaa langoni sasa. Sasa, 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 sasa. Nambari 16 kwa maana yake.
Hapo inabidi abadilishwe mpaka na jezi ambayo ameivaa. Ahmed Hassan. Ni scenario ambazo zinatokea mara chache sana, nadra sana kuona vitu kama hivi vikitokea. Ni kutokea pia katika AFCON iliyofanyika Cameroon mwaka 2021, lakini ilifanyika mwaka 2022, mchezo mbili, mchezo mbili, mchezo. Akumbuka ilikuwa Kameruni na Komoro. Akumbuka ilikuwa Kameruni na Komoro. Tukio kama hili lilitokea. Tukio kama hili lilitokea.
29.